Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya jana Simba ilishuka dimbani kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Cambiasso. Tunafahamu vijana hawa wa Cambiasso wanasimamiwa na Meck Maxime. Mchezo huo wa kirafiki Simba aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Hapa tunakwenda kuangazia ni namna gani mchezo ulivyokuwa. Kwenye mchezo huo alionekana Simon Msuva ambaye alikuwa kwenye timu ya Cambiasso ambaye aliweza kufunga goli dakika ya 10, huku Erasto Nyoni aliweza kusawazisha goli hilo kipindi cha kwanza na kwenda mapumziko, timu hizo zikiwa 1-1. Simba ilipata goli la ushindi kupitia Clatous Chota Chama dakika ya 90 na mchezo huo ukamalizika hivyo 2-1. Kwa kikosi cha Simba kwenye mchezo huo golini alianza Beno Kakolanya, beki wa kulia alianza Israel Patrick Mwenda, namba 3 alianza Gadiel Michael, namba 4 Kennedy Juma, 5 Pascal Wawa, namba 6 Erasto Nyoni, huku namba 7 akianza Peter Banda, namba 8 alianza Mzamiru Yasin, huku nambari 9 akiwa Chris Mugalu, lakini pia nambari 10 alikuwepo Ral Bwalia, huku 11 akiwa Kibu Dennis. Mambo yalikuwa namna hiyo. Kwa hiyo Simba imecheza mchezo huo ni kwa ajili tu ya kujiweka sawa kwenye michezo ambayo inafuata. Mambo hayo tuliona zaidi kwa siku za nyuma, tuliweza kuona namna ambavyo Simba walikuwa wanabanwa kweli kweli na hawa vijana wa Cambiasso, na bado vijana wa Cambiasso wanaonekana kuwa bora sana, lakini kwa upande wa Simba wamekuwa wanapata ushindi mara kwa mara. Hii ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.